Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanapotumia mamlaka yao ya kuweka mtu mahabusu kwa saa 48 na 28 wazingatie sheria ya tawala za mikoa. Maelezo ya serikali kama nilivyoeleza huko nyuma, ni kweli sheria ya tawala za mikoa na serikali za mitaa ya mwaka 97 inawapa mamlaka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kumweka mtu ndani pale inapothibitika anahatarisha amani. Naomba waheshimiwa wabunge msikilize sheria inavyosema, na waomba na huko waliko wanisikilize. Mtu anawekwa ndani kama amehatarisha amani, sio watu wanadaniana madeni huko, huyu hataki kunilipa, unampeleka kwa mkuu wa wilaya, unampeleka kwa mkuu wa mkoa, unamweka ndani. Wanadaiana, hawajahatarisha amani. Sasa kwa hiyo hilo la kwanza, mtu asiwekwe mpaka amehatarisha amani. Aidha, mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya akitekeleza sheria kinyume na utaratibu anaweza kuchukuliwa hatua, ikiwa ni pamoja na yeye mwenyewe kushtakiwa binafsi. Tumekemea hili jambo, tukakemea, tukakemea. Mwanasheria mkuu wa serikali hatomtetea mtu aliyovunja sheria makusudi kumweka mtu ndani bila sababu. Wazungu wanasema unlawful confinement. Umeshughulika na unlawful confinement, umetumia sheria hii vibaya, utapelekwa mahakamani na huyo uliomweka ndani, na mwanasheria mkuu wa serikali hatokuja kukutetea. Lakini namshukuru sana mwanasheria mkuu wa serikali. Sisi wengine tumeeleza kisiasa, mwanasheria wa serikali sasa ametoa waraka kwa wale wote waliopewa mamlaka ya kumweka mtu ndani. Kila mmoja ana barua ya mwanasheria mkuu wa serikali, na mimi amenipa nakala nayo ikieleza ni mazingira yepi mtu anaweza kuwekwa ndani, na ameeleza so emphatic. Moja, ujiridhishe kwamba ametenda kosa la jinai. Pili, uhakikishe kwamba asubuhi unaweka in writing, unaweka kwa maandishi kwa nini umemweka ndani. Na mimi nimesema humu ndani mara nyingi, government moves on paper. Hawa watu wengi hawa wanawekwa ndani, kauli tu, weka ndani, weka ndani. Ukimwambia hebu niandikie, hebu niandikie, hawataki. Kwa hiyo sheria inasema lazima awekwe kwa maandishi. Sheria inasema asubuhi yake afikishwe mahakamani. Lakini lingine nataka nimalizie kuwaomba wenzangu mwenye madaraka kama haya. Utawala bora unasema kesi ikiwa mahakamani, DC hasikilizi, waziri hasikilizi, waziri mkuu hasikilizi. Sheria ya mahakama inasema mahakama ya chini uamuzi wake unaweza tu kutenguliwa na mahakama ya juu. Wenzangu wengine wamejiingiza katika matatizo haya, katika mambo ambayo tayari yalishahukumiwa mahakamani. Acheni, acheni, acheni.